Samahani. Mti wenye matunda ndiyo unaopigwa mawe. Kitu, huduma, nafasi ambayo umeibeba ndiyo inaopigwa vita. Huduma, nafasi, kitu, kiti ndicho kinachopigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ulichokibeba ndicho kinachopigwa vita, ndicho kinachopigwa mawe. Msomaji, naomba unisomee Yohana 15 mstari wa 18 mpaka 19.
Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 18 mpaka wa 19. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Mstari wa 19. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Amen.
Amina. Kama ulimwengu ukiwachukia nyinyi, umesikia somo hilo linalosema. Mara nyingi watu wanapokuwa wameokoka, mtu akiwa hajaokoka ana marafiki wengi. Akiwa ameokoka sasa, hapo ndo vita inapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anapoanza kuanza uokovu, safari ya uokovu, ndipo vita inapoanza. Watu wanaweza kumuita muongo, watu wanaweza kumuita chizi, amechanganyikiwa huyu, huyu amekuwaje, huyu amekuwa hivi. Maadui wanakuwa ni wengi kushinda mwanzo. Kwa nini? Kwa nini maadui wawe wengi wakati umeokoka? Wakati hujaokoka ulikuwa na watu wengi kabisa, kwa maana wanajua umechagua sehemu iliyokuwa sahihi, umechagua sehemu ambayo sio ile ya shetani. Shetani anapigana na yule mtu ambaye amebeba kile kitu. Shetani apigane na huyu mtu ambaye anafanya mambo mabaya, anataka apigane na yule anaompinga yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anataka apigane na yule anaompinga yeye. Wewe unapomponda usitegemee na yeye akakupenda. Wewe unapomvunja usitegemee na yeye akakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona hata Bwana Yesu kwenye kuzaliwa kwake, toka ile tu mimba inatungwa kwa Mama Maria, vita ilikuwepo. Wakati huo walikuwa wanakataa wanawake kuzaa nje ya ndoa. Tayari hiyo ni vita, angepigwa mawe. Lakini kumbe kile kitu alichokuwa amekibeba kwenye tumbo kilikuwa kina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kile kitu alichokuwa amekibeba kilikuwa kina nguvu. Tunaona pia vita kwa mume wake, lakini uzuri Mungu alimtokea akaweza kumwambia kwamba sio, hajafanya chochote, ni mimi ndo nilichokifanya. Lakini ingekuwa ni mtu wa kawaida asingeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Vita ilianza toka tumboni. Vita ilianza toka tumboni. Wakakimbia. Walivyokimbia mpaka anapozaliwa yule mtoto, vita. Tunaona wale wasoma nyota wanaelekezwa, wanaambiwa nendeni, mtaenda kuona kuna mfalme amezaliwa. Wanaenda hadi kule, lakini wanapokosea ile njia, wanapoenda kwa Herode, nini kinatokea? Anaogopa nafasi yake itachukuliwa. Anaogopa kile kiti chake kitachukuliwa. Anaogopa kwamba kuna mfalme mwingine atachukua nafasi yake. Ni kile kitu ambacho amekibeba, ni kile kitu ambacho ni mti ambao unapigwa matunda, unapigwa mawe, mawe kila wakati. Tunaona hadi ukuaji wa Yesu ilikuwa ni vita. Ukuaji wa Yesu pia ulikuwa ni vita. Nilikuwa ni mtu wa kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona sisi tukirudi katika hali ya kawaida, ukipata vita ndogo tu unatetereka. Sasa Yesu aliweza kubeba ulimwengu mzima, aliweza kubeba wanadamu wote, dhambi zetu zote akazibeba yeye, akakubali kupigwa mawe, akakubali kuwekwa misalaba, kuwekwa misumari, akakubali kudhalilishwa kwa sababu yetu sisi.
Ni wangapi leo akipata vita kidogo tu anataka kurudi nyuma? Ni wangapi leo wanakata tamaa? Vita ikinyanyuka kidogo anaogopa. Sasa Yesu alobeba dunia nzima, alobeba dhambi zetu. Imagine mtu mmoja unaweza kuwa na dhambi nyingi, aidha ukazijua au usizozijua. Maana watu wengi wanaamini tu dhambi ni uzinzi. Hapana, dhambi ziko nyingi tena mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiita mlokole lakini ukawa mchoyo, ukawa na tabia mbovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Yesu kama aliweza kubeba dhambi za dunia nzima, aliweza dhambi ya kubeba ya mmoja mmoja. Hebu imagine hata ingopo wewe ni mti wenye matunda ambao unaopigwa mawe kila anapoenda, kuanzia safari yake ya tumboni mpaka amezaliwa, mpaka anapoenda sehemu, anatoka hapa anaenda mji huu, anatoka huku anaenda mji huu, watu wanamkana mara tatu, hadi wale wanafunzi wake pia walimkana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Daudi. Daudi naye vita naye ilikuwa hivyo hivyo kwa ndugu zake, tunaona ilikuwa ni vita. Kwa Shauli tunaona naye ilikuwa ni vita. Yamkini hawa Shauli na Daudi walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Biblia haijaandika, lakini walipakwa mafuta na mtu mmoja, walipakwa mafuta na mtumishi mmoja, walipakwa mafuta na kiongozi mmoja. Ina maana wao walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Inawezekana walikuwa ni wa kanisa moja, madhabahu moja, lakini walipigana vita, lakini walirushiana mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi leo wako kwenye madhabahu hii mnarushiana mawe?
Amina.
Ni wangapi leo mko kwenye madhabahu hii mnafanya yale matendo, ukimwona mwenzio na wewe unataka kupiga hapo hapo? Sasa kama nyinyi ndio mlitakiwa mbebe kanisa, nyinyi ndio mlitakiwa mfanye kanisa liweze kusonga mbele, mnapoweka utengano, kuna nini tena hapa? Hamna kitu. Tunaona Shauli, tunaona Daudi alikuwa anafuatiliwa na Shauli mpaka alitaka kuuliwa, kakosekanika kuuliwa mara ngapi? Lakini ni Mungu tu anamtetea, aliweza kumtetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi mko katika madhabahu moja? Ni wangapi watoto wa baba mmoja? Kwa wale wasionielewa, simaanishi baba uliotoka huko nyumbani, babako au mamako. Hapana. Namaanisha mchungaji mmoja, bado mnapigana vita. Bado hampendani. Bado mnataka kila mtu anataka nafasi ya mwenzie. Yamkini kila mtu ana nafasi ambayo amepewa ili aweze kujua anafanyaje katika hiyo nafasi. Sasa wewe unapopigana na mwenzako, ujue unashusha huduma katika kanisa, unashusha kazi ya Mungu kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu mpaka wanataka kuuana, watu wanataka kutoa roho. Hiyo ni chuki, choyo, wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, unarushiwa mawe. Kinatafutwa nini hapa? Kinatafutwa kile kitu kilichokuwa ndani, ile karama ambayo umeibeba ndani ndiyo inayotafutwa. Ile karama ambayo ipo ndani ndiyo inayotafutwa. Sijui kwa nini hili somo linajirudia. Naona wiki iliyopita kwa kuna somo lingine. Namshangaa sana Mungu, lina tofauti kidogo tu, lakini nazungumza vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo nilipewa saa 8 usiku mpaka saa 11, Mungu anaongea tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijajua kuna nini ndani ya kanisa. Kuna magugu gani ndani ya kanisa? Kuna roho gani ndani ya kanisa? Kuna nini ndani ya kanisa? Kuna mawe gani ambayo unamtupia mwenzako? Kuna mawe gani ambayo unafanya mwenzako asiweze kusonga mbele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mti mwenye matunda. Hiyo ndio sababu ya vita yako. Lakini hata kama ni mtu mwenye matunda, isiwe wewe wa kumpinga mwenzio, isiwe wewe ndio wa kumshusha mwenzio. Tunaona hao watoto walikuwa na baba mmoja, Shauli na Daudi. Lakini mwisho wa siku Mungu alisimama akamtetea. Na hata alipomtetea tunaona Daudi bado alikuwa na moyo wa kimungu, bado akamsaidia. Angetaka kumwangamiza angemwangamiza. Alipewa nafasi ya kumwangamiza, lakini hakufanya hivyo. Sasa upate wetu wenye moyo mzuri. Mwingine ukimwangamiza naye anakuangamiza. Mwisho wa siku ni nini? Kuumizana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona leo makanisa mangapi yanapigwa mawe? Makanisa mangapi yanapigwa mawe? Kanisa ambalo likopo la kweli, kanisa lenye nguvu ya Mungu ndiyo inaopigwa mawe. Ndiyo watu wanapoona hapa hapafai, hapa pana shida, hapa kuna hiki. Lakini kumbe Shauli pia yuko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ya kimungu ndiyo yanaopigwa vita, yanaopigwa mawe. Nakumbuka kuna wakati nilifunga tatu kavu kwa ajili ya makanisa yote duniani, lakini vita yake sio mchezo. Vita yake sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanisa tunatakiwa tufanye yale yanayopendeza Mungu, tusifanye yale ambayo hayampendezi Mungu. Atusaidii au tunasababisha zile vita ziweze zinapoinuka, ndipo tunakuwa hatusongi mbele. Jana nilisikiliza, kuna mtu alinitumia kuna video moja, testimony moja hivi. Kuna wakala wa shetani wa kuzimu alitumwa kanisani. Ni mdada tu ameokoka. Alitumwa kanisani, anakuambia jinsi wanavyoingia kanisani. Wanaingia kanisani, anakuambia wanachukua mwaka mzima. Hawa make a move. Hawafanyi movement yoyote mpaka labda ule mwaka ukishaisha. Wanasoma mazingira ya ile kanisa. Wanasoma mazingira ya pale ya wale watu. Hao watu wana maelewano gani? Hao watu wamebeba nini? Hao watu wakoje? Bwana Yesu asifiwe. Mti unaopiga mawe, mti wenye matunda unaopigwa mawe. Kanisa kama kukitokea mtu wa namna hiyo, unategemea kutakuwa na nini tena? Anakwambia alipewa watu wawili. Alipewa waimbaji, akapewa na intercessor, waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji ndio walikuwa wa kwanza kupigwa kwa sababu wamebeba kanisa, jicho la kanisa. Sasa mkiwa mjakaa sawa, my friend, mnaharibu system nzima kuanzia huku juu mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Pale kwenye kitu kizuri, pale kwenye matunda mazuri ndipo panapopigwa mawe. Hao watu wawili ambao walikuwa wametajwa, waimbaji na waombaji, intercessors, msipokaa katika nafasi ndipo mnapigwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Testimony hizo ambazo nimezisikia. Tunaona pia unakuta kuna wakati mtu anakuchukia hamna sababu. Unajiuliza, nimekosa nini? Nimefanya nini? Nimemtendea nini? Yaani ujielewi. Unaweza ukajiuliza kwa nini mtu ananichukia? Yamkini unaweza ukawa uko mzuri kwake. Yamkini ukawa unampenda mpaka kufa, akawa shoga yako. Lakini kumbe yeye ndani ya moyo wake hakupendi. Anakuchukia kabisa. Wewe ukacheka naye, unakula naye, unampa hadi siri zako pia. Kumbe ndo yeye anakupiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio mti ambao unaopigwa mawe. Wewe hujui. Umejiuliza kwa nini? Wakati namtafakari huyu Mungu, ndipo anapoweza kukuambia shida ya vita yako ni nini, tatizo ni nini. Umeshai kukaa na kutafakari ukajua shida yako ni nini, tatizo lako ni nini? Watu wanakupiga mawe kila unapoenda, wakikuona hivi. Sasa kuna hapo aina mbili, kuna wale wanaweza hawezi kupretend akaku hapo hapo tu akaku, na kuna yule ambaye anaweza akapretend akasmile kabisa anakupenda, kumbe hakupendi. Sasa ni wewe kazi kujua kwa yule anaokuchekea ambao wewe humjui. Kumbe wanatafuta kile kitu ambacho kilichokuwa ndani, nafasi. Yamkini umebeba nafasi ambayo yeye anaitaka, yamkini umebeba huduma ambayo yeye hana, yamkini umebeba kile kitu ambacho yeye anakitamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Vita, vita, tupunguze vita. Makanisa, kanisa, kanisa, nisiongelee makanisa mengi, kanisa, ili tuweze kusonga mbele, tusipigane mawe. Usije ukasema wewe ni mti mwenye matunda, utaki kuambiwa unafanya uovu, alafu ukasema mimi ni mti mwenye matunda napigwa mawe. Hapana. Unaweza ikawa mti mwenye matunda wenye nyoka. Usiwe mti mwenye matunda, usisingizie ile karama wakati unafanya uovu. Hapo unapoambiwa alafu hutaki kusikia, unasema sio, mimi ni mti mwenye matunda. Nina vita, vita ni nyingi kwangu. Hapana, unatakiwa ukanywe, uambiwe. Huyo nyoka aliyokuwa katika huo mti anatakiwa aporomoshwe. Huyo nyoka aliyokuwa katika mti anatakiwa aporomoshwe. Kuna wengine wanachochea au wanaitumia ile karama vibaya kusingizia au kusema mimi ninapigwa mawe kwa sababu ya kitu nilichokibeba. Hapana. Hapo kuna aina mbili. Kuna aina ule mti ambao kweli wenye matunda na kuna wenye matunda na nyoka. Hapo mnajitengenezaje? Unajitengenezaje? Kubali kuonywa, kubali kukanywa, kubali kuambiwa. Unapoambiwa ndipo unavuka, ndipo unasogea, ndipo unanyanyuka. Ili uweze kusonga mbele lazima uambiwe. Ili uweze kuvuka lazima awepo kukushika mkono. Bila kukushika mkono kukuambia ukweli huwezi kuvuka. Utaposusa, Mungu ana watu wengi, akuangalii wewe, vitu vinasogea. Usipokuja wewe kanisani, ukataa kuimba, ukikataa kuomba, ukikataa kufanya kazi ya Mungu, yupo mtu ambaye ataandaliwa. Yupo mtu ambaye ataandaliwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisingizie wewe ni mtu mwenye matunda unapigwa mawe. Pale unapokosea, kubali kukanywa, kubali kuonywa.
Amina.
Tunaona Paulo alikuwa ni mtu ambaye anawaua hadi watu wanaotangaza hii Injili. Lakini mwisho wa siku nini? Alifanya kazi ya Mungu na akapigwa hadi mawe na yeye. Wapo watu wanaofanya kazi ya Mungu wanapigwa vita, wanapigwa mawe, wanaonekanika wastahili. Sasa wewe, mimi nataka kuuliza, kama wewe ni mtumishi wa Mungu alafu unafanya matendo ya ajabu kabisa ambayo hata mtu kimwadisia anachukia, una adabu, unafanya matendo ambayo hayampendezi Mungu, unakuja unasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukuite mti gani? Utasema ni vita hiyo, kumbe ni wewe mwenyewe uovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Paulo alifanya kazi ya Mungu vizuri, lakini bado wale watu wakataka kumpiga mawe mpaka akaongea Kiebrania ndo akamwelewa. Mpaka Mungu akashuka kumtetea. Ni wangapi leo wanaenda kutangaza injili huko watu wanawacheka, wanawatemea mate, wanaona kama washamba kweli hao. Mimi nakumbuka siku moja wakati na post hizi video zangu Instagram, kuna rafiki yangu mmoja, kuna rafiki zangu wa shule huko, akasema, huyu dada ameokoka. Huyu dada hajaokoka. Huyu dada anafanya hivyo kwa ajili ya pesa. Unajua makanisa ni pesa. Ameshaanza kuchizika sasa hivi. Iliniumiza sana. Hapo nilikuwa sijasimama sana. Iliniumiza sana. Nikasema, anasema nimeanza kutafuta hela kwenye kanisa. Kumbe ajui kile kitu ambacho nilichokuwa nimekibeba. Kumbe ajui Mungu ananitumiaje. Yeye aliongea tu hivyo. Nikasema Mungu, ninaomba siku moja huyu aje kwangu ndo mimi nimsaidie.
Amina.
Aone hiki kitu ambacho nakitumia kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya Mungu ambaye amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo alikuwa refu. Somo letu la leo ni fupi. Nilikuwa na ujumbe ambao nilipewa. Kanisani hapa kuna manabii wangapi? Manabii wangapi wasimame? Manabii wenye karama ya unabii wasimame. Unaojijua kama una karama ya unabii, naomba usimame.
Jamani, tusipotezeane muda. Unaojijua una karama ya unabii, ninaomba usimame. Nisije nikamaliza hapa mtu akanifuata baadaye. Mimi nafanya kwa maelekezo. Mwenye karama, karama yake sio Mungu ambaye anamuongelesha. Hapana. Mwenye karama ya unabii, kwa mfano mwalimu karama yake, uinjilisti mara maji. Mwenye karama yake ya unabii, sogeni mbele. Nenda. Waimbaji, naomba tuimbe. Wakimaliza hawa, naomba kuomba na waimbaji. Kwa maana nimeona hiyo vita Mungu alikuwa ananisemesha. Hiyo vita ambayo inaopigwa, inapigwa. Ninafungua macho ya rohoni yakafunguke. Ninahitaji roho ya kuprofesai katika kanisa. Roho ya kuprofesai katika kanisa ikafunguke. Roho ya kuprofesai katika kanisa inafunguka, inafunguka. Hiyo roho ya kuprofesai inaanza kufunguka. Macho yao ya rohoni yanaenda kufunguka. Karama zao zinaenda kufunguka sasa. Nafungua hizo karama, nafungua hizo karama, hizo karama zinafunguka sasa. Naona hizo karama zinafunguka, naona hizo karama zinafunguka, naona hizo karama zinafunguka, zinafunguka hizo karama. Kila adui alokuwa ameweka giza, naondoa hilo giza, hilo giza linaondoka sasa. Naona giza linaondoka. Achia, mwachie sasa, mwachie sasa, achia hiyo karama, achia hiyo karama, achia hiyo karama, toka na wachie. Ndio nafungua karama yake ya kuona, karama yake ya kutabiri, naifungua ikafunguke, naifungua ikafunguke, ikafunguke. Toka, achia kwa mamlaka ya jina Yesu. Nafungua hiyo karama. Yoyote alozuia ili usiweze kusonga mbele, yoyote alozuia kwenye hiyo karama ili usiweze kuvuka, ndio nafungua hiyo karama, nafungua hiyo karama, nafungua hiyo karama. Achia, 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 achia. Maono, mafunuo makubwa ndio nayafungua. Nafungua maono makubwa, nafungua hiyo karama ndio ya kuprofesai, ya kuprofesai, ya unabii, ya mambo ya mbele yanaachia, mambo ya mbele yanafunguka, yanafunguka, ndio naiachia, naiachia kwa damu ya Yesu. Hiyo karama ikafanye kazi, hiyo karama ikaachie kwa damu ya Yesu. Hiyo karama ikafunguke, ikaachie kwa damu ya Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Naifungua, naifungua, naifungua. Pokea sasa kwa damu ya Yesu, pokea sasa kwa damu ya Yesu, pokea sasa. Ndiyo nafungua, ikafanye kazi, ikafanye kazi, ikafanye kazi, ikafanye kazi. Ndiyo nafungua mafunuo, maono, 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 mafunuo, roho ya kutabiri ndiyo inaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hii karama ya kutabiri, nafungua hii karama ya kutabiri. Huyo mtu anakuwa ndani, namfungua sasa, ndio anafunguliwa, ndio anafunguliwa, naona anafunguliwa, naona anafunguliwa, naona anakombolewa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ndio, achia, achia. Hii karama inafanya kazi, hii karama inafunguka, naona inafunguka, naona inafunguka, inaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia, achia sasa, toka, achia, achia sasa. Ndio naifungua hii karama, karama yake ikafanye kazi, karama yake ikafanye kazi, karama yake ikafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo karama, pokea kuinuliwa, pokea sasa. Naifungua hii karama, inafunguka, karama ya uimbaji, karama ya uimbaji. Adui ana kibali, adui ana nguvu, adui ana nafasi. Pokea hii karama, pokea hii karama, pokea hii karama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inafunguka, naona inafunguka, naona inafunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo naifungua hiyo karama ambayo adui ameizuia, hiyo karama ikafunguke, ambayo adui ameizuia, hiyo karama ikaachie. Ndiyo naifungua hii karama, hii karama inafunguka, naona hii karama inafunguka. Toka, mwachie, aga uondoke. Nafungua huyo mtu wa ndani ambaye anatakiwa na basika na basaka, mwachie, mwachie, aga uondoke, aga uondoke. Watumishi naomba msaidie, aga uondoke, anaenda kufanya kazi huyo mtu wa ndani, anaenda kufanya kazi. Naona mtu wa ndani anaenda kufanya kazi. Ndiyo, pokea, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Namfungua huyo mtu wa ndani, ndiyo anafunguka. Toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sogeni mbele, sogeni mbele, msione wengine. Nafungua hii karama, hii karama ikafanye kazi, hii karama ikaachie, hii karama ikafanye kazi. Naona hii karama inaenda kufanya kazi, naona mtu wa ndani anaenda kufanya kazi, ndiyo Fungua hii karama ikafanye kazi. Kila uadui ninamwondoa, toka, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za uteka, toka, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua sasa chochote ambacho kimekaa juu yake, ndiyo kikamwachie. Chochote ambacho kimeshikilia juu yake, toka na mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunahitaji watu wanaomwimbia Mungu. Tunahitaji hii karama ifanye kazi kwenye kanisa. Hivi vipawa viende kufanya kazi. Nafungua hivi vipawa, nafungua hivi vipawa, vipawa vya uimbaji, vipawa vya uimbaji, vipawa vya uimbaji ndio vinafunguka. Naona vinafunguka, naona vinafunguka. Toka, pokea, toka, pokea, pokea katika jina la Yesu. Ndiyo anafunguliwa, anakombolewa sasa. Pokea sasa, pokea sasa kwa damu ya Yesu. Pokea sasa, ndiyo, pokea sasa, ndiyo anafunguliwa. Pokea sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo karama, inafunguka, inafunguka, ikafanye kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo karama sasa, ndiyo inaachiliwa, inaachiliwa hiyo karama, inafunguka, inajidhihirisha. Pokea sasa, pokea sasa, ndiyo pokea, ndiyo pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea sasa, nafungua sasa, kanda rabosi karabosi libosa karabosi, nafungua hii karama ikaanze kufanya kazi, karama ikaanze kufanya kazi. Naifungua huyu mtu wa ndani, huyu mtu wa ndani akafunguke. Haya, mwachie, mwachie sasa akafanye kazi ya Bwana sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Toka na mwachie, aga na uondoke, aga na uondoke, aga na uondoke. Namfungua huyu mtu wa ndani, nafungua huyu mtu wa ndani, huyu mtu wa ndani anafunguka, huyu mtu wa ndani anafunguka, huyu mtu wa ndani anafunguka. Naona anafunguka sasa, naona anafunguka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hii karama ikazidi kumtumikia Mungu, ikazidi kufanya kazi ya Mungu, ikazidi kuroboshanda rabasi. Hii karama inafunguka, naona karama yake inafunguka, naona karama yake inaenda kufanya kazi kwa spidi ya hali ya juu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, endelea kufungua, endelea kufungua, endelea kuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto wa Yesu unashuka, naona huo moto unashuka, naona huo moto unashuka, unashuka sasa. Kanda rabosi karabosi manda raboshanda rabosi. Nafungua hii karama, hii karama inaachia, hii karama ya uimbaji ayachia, karama ya uimbaji achia sasa, karama ya uombaji achia sasa. Ndiyo hiyo karama ya uimbaji naifungua. Adui hana nafasi tena, adui hana kibali tena. Achia huyu mwombaji akatumike kwa viwango vya juu. Achia sasa katika jina la Yesu. Achia hii karama, hii karama ikafanye kazi, hii karama ikainuke kwa viwango vya juu, akatumikie. Kanda rabosika raboshana. Nafungua hii karama, kila roho za uteka, roho za uadui, toka na mwachie. Nafungua hii karama, hii karama ikafunguke, karama zikaachie, karama zao nazifungua. Hakuna yoyote kuingia ndani ya kanisa na kushusha hizi karama. Ndiyo nafungua hizi karama, ndiyo nafungua hizi karama, hizi karama zinafunguka, karama zao zinafunguka kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu unaenda kushuka, naona huo moto unashuka sasa. Sante mandala boshanda rabosi riko bosaka rabasi rabosha